Ona mechi ya mwisho mimi nilisema wasifananishe mechi na Belouizdad kwa sababu mechi ya Belouizdad ilikuwa dua hii, hii mechi na dua hizi.
Moja, mbili,
Wewe unavyomwomba Mwenyezi Mungu na mwenzako anamuomba Mwenyezi Mungu. Ya Mwenyezi Mungu kapokea dua ya Yanga, Mwenyezi Mungu kapokea dua ya FAR Rabat. Wote kawapa.
wote kawa wewe shida huko anapata
Ehe. Yeah. FAR Rabat kaomba sare.
Kapata
Kapata. Yanga kaomba goli tatu. Mwenyezi Mungu kampa.
pata
Sijui unanielewa, lakini Yanga angekuwa naomba dua moja, mimi nishinde tu goli tatu nimeenda, Yanga angefuzu.
kweli, ndio
Ndio maana nikasema wasifananishe na Belouizdad. Wewe unavyoona ugumu, mwenzako anaona ugumu zaidi ya. Umeona?
ndio
Angalia ile mechi ya FAR Rabat wanamume walivyozuia. Angalia walivyozuia.
kuzuia nondo kama beli
Angalia walivyozuia. Kwa sababu pale inafika hatua wewe mchezaji dakika moja unaona kama dakika 10. Yaani dakika hii unaona kama 10 uwanja ulivyoinama.
moja.
Kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Angalia mashabiki ilivyokuwa pressure. Kwa hiyo wewe unapomwomba Mwenyezi Mungu na mwenzako anaomba. Yanga wanatakiwa warudi. Umeona wameenda kujificha kwenye malengo yao. Malengo group stage. Lakini unataka kuamini kama Okello kaletwa kwa ligi NBC?
Hapana,
Okello kaletwa
hapana, depu buba,
Buba kaletwa kwenye ligi ya NBC?
hapana, hapana,
Mohamed Damaro kaletwa kwa ligi ya NBC?
hapana.
Hapana. Yale ni malengo waliweka mafupi ili baadaye wakiyavuka wajisifu, lakini malengo ya kwanza Yanga alikuwa robo finali.